Naomba nianze kuchangia katika eneo ambalo kamati imelitaja kama changamoto, eneo ambalo kuna mgongano wa wazi kati ya taasisi mbili za serikali, wizara mbili. Wizara ya Elimu ambayo kimsingi inasimamia sera, lakini kuna Wizara ya TAMISEMI ambayo yenyewe inasimamia utekelezaji wa elimu katika serikali za mitaa. Sasa hawa wawili kuna wakati wanatoa maelekezo ambayo yanawachanganya haswa sekta binafsi. Na kwa bahati mbaya sana sekta binafsi haina chombo ambacho inakisimamia. Hakuna wizara mahususi ambayo inaisimamia sekta binafsi ya utoaji wa elimu. Nyinyi kama wizara mnasimamia eneo la sera peke yake. TAMISEMI wanasimamia shule, lakini wanasimamia shule zinazomilikiwa na umma. Maana yake ni kwamba shule za sekta binafsi hazina msimamizi. Ndio maana kuna nyakati yanatoka matamko ambayo moja kwa moja yanaenda kuathiri utendaji kazi wa shule hizi za binafsi. Sasa niombe kwamba kama ambavyo pia kamati imeshauri, ni vizuri serikali ikatengeneza chombo ambacho kitakuwa kinasimamia sekta ya elimu msingi na sekondari, kwa maana kama Tanzania Education Sector Authority, ili iweze kuchukua wajibu kama wa TCU katika ngazi ya vyuo vikuu, kwa sababu TCU anasimamia vyuo vikuu vyote vya binafsi na vile vya umma. Lakini ukija katika vyuo vikuu vya vyuo vya kati, kwa maana ya vinavyotoa certificate na diploma, ambapo kuna NECTA VETA pale, nayo inasimamia eneo la vyuo binafsi lakini na vyuo vya umma. Kwa hiyo hii itasaidia sana katika kuondoa huu mgongano ambao upo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo ambalo linafanyika si jema sana kwenye sekta ya binafsi. Kuna tozo karibia 17 ambazo zinatozwa katika sekta binafsi. Kwa kweli tunawanyanyasa kwa sababu hawa ni watoa huduma, lakini sisi tunawachukulia zaidi kama wafanyabiashara. Kwa nini ninasema ni watoa huduma? Sasa hivi ukiangalia wanafunzi walioko katika shule za binafsi kuanzia awali mpaka sekondari ni takriban wanafunzi 860,000. Maana yake ni kwamba shule hizi zisingekuwepo, serikali ilikuwa ina wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa na miundombinu, wanakuwa na walimu, walikuwa na capitation, walikuwa na kila kitu ili waweze kupata elimu. Lakini watoto hawa wakimaliza elimu huko wanakosoma, wanakuja kuajiriwa katika taifa hili ambalo pia watatoa mchango wao. Sasa ni kwa nini sisi bado tunaichukulia sekta ya binafsi ya elimu kama biashara badala ya kuichukulia kama wasaidizi na watoa huduma? Kwa hiyo nipende kushauri kwamba tozo hizi 17, kama ambavyo tumeweza kupunguza tozo kwenye kilimo, tumepunguza tozo kwenye mazao mbalimbali, na sasa tutizame tozo hizi katika sekta ya elimu, na tukianza na service levy ambayo kwanza inakinzana na sheria hata ya fedha ya serikali za mitaa. Hili ni jambo la muhimu sana la kulitizama. Lakini pia jambo lingine ambalo ukilitizama hapa utaona kwamba sekta binafsi ina mchango mkubwa katika eneo hili ni idadi ya walimu ambao wameajiriwa na sekta binafsi. Ni takriban walimu ambao wameajiriwa katika sekta binafsi ni takriban walimu 55,000. Hii ni idadi kubwa sana, na hawa huko walipo wanalipa kodi za serikali, lakini pia wanasaidia sasa eneo zima hili la kutoa elimu. Maana yake ni kwamba zisinge kuwepo hizi, hawa nao ilikuwa ni tatizo ambalo serikali ibidi iwatafutie ajira. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana kulitizama sekta binafsi kama watoa huduma na tusiwatazame kama wafanya biashara. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo nilitaka kulisema ni hili la udhibiti ubora ambalo limezungumzwa, na ni jambo ambalo kwa kweli inabidi tutafute chombo ambacho ni huru zaidi kama CAG fulani hivyo upande wa elimu, ili atoke katika ofisi ambayo haina hata mgongano wa kimaslahi na hawa wanaokwenda kuwasimamia. Hii itaongeza tija kubwa sana katika elimu yetu. Lakini lingine ambalo ni kikwazo naliona sasa limekuwa kama ni fashion. Kuna wakati tunazungumza swala la elimu bila malipo ama elimu bure, ambapo serikali inaweka ruzuku pale.